Ni nini ilifanyika? Ni nini amekuwa akipitia? We have to understand. Kwa sababu unayopitia wewe, kuna wengine pia wanapitia hayo. Lazima uamue kujisalimisha kwa sababu hii hali sio ya kawaida. Haiwezekani mimi kichwa kile ikifika jioni kinauma hapa tu. Kile ikifika jioni labda jicho tu. Hiyo sio hali ya kawaida. Sasa ukibeba kuwa ya kawaida ndio utakaa nayo. Unakaa na hiyo hali. Unakaa na huo ugonjwa. Unakaa na hilo tatizo. Unakaa na huo uvimbe. Unakaa na hiyo kansa, kwa sababu ulishazoea kuwa ni ya nini? Ni ya kawaida. Lakini ukimfuata Yesu, Yesu aliwafanyaje? Aliwaponya wote. Nataka tumsikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilikuwa nikipitia hali ya mateso, nilikuwa nikiumwa tumbo, yani madonda ya tumbo. Ile hali ilikuwa ikinijia wakati mwingine, yani naishiwa pumzi kabisa. Nimekaa na hiyo hali. Mwanzoni nilianza kutumia dawa, lakini ikafika kipindi nikaona dawa hamna. Nilikuwa nikija hata kwenye maombi ninamwambia tu Yesu, naomba unifungue, au mzungumzishe mtumishi wako tatizo langu lifunguliwe. Hiyo hali nimekaa nayo kama miaka 3. Nakumbuka kuna siku moja, yani hii hali ilikuwa ikinivaa wakati mwingine unapokuwa una changamoto ya mawazo fulani, yani kuna vitu unaviwaza kama unapitia huzuni hivi, ndio unasikia sasa tatizo
Line name.
Yesu.
limekuja na linapokuvaa hiyo hali.
Akasimame hapo Maria.
Kuna siku moja hii hali ilitokea, mume wangu alikuwepo. Kwa kweli alichanganyikiwa. Akawa anasema sasa mimi nifanyeje? Nikupeleke hospitali. Mimi nikamwambia hospitali hamna. Hiyo siku alikuwepo na mama Dani. Yaani nilishindwa kabisa hata kuona, nikawa ni mtu wa kushikwa mkono. Kwa baada ya siku nzima, kesho yake ndo nikapata afadhali. Sasa cha ajabu ambacho kimekuja kunishangaza, na watoto nao wakaanza kupitia hiyo hali. Wakati mwingine tukipika hata dagaa, wanapokula wanapata changamoto sana. Na kitu kingine kilichokuwa kikinisumbua muda mrefu, hata kipindi kile bado ninasoma, nilikuwa nikisumbuliwa na kipanda uso. Kipanda uso kilikuwa kikiinuka, unashindwa kabisa hata kuangalia, yani kana kwamba kichwa kinataka kutoka. Nimekaa na hiyo hali na yenyewe ni muda mrefu. Ila kuna wakati tuliandikaga mahitaji kwenye madaftari, baba alitufungua, hiyo hali mimi ikawa imetulia. Sasa nimekuja kushangaa tena kwa watoto nao wameanza. Wa kiume anapitia hiyo changamoto ya kipanda uso, wa kike anapitia changamoto ya tumbo. Yaani ukipika mboga ya dagaa, yaani mtoto tumbo linamuuma mpaka na kwamba analia. Yaani muda mwingine kwa anasema tu kama upika dagaa mimi mama sili, mimi nalala tu. Kwa kweli niliamua, nilisema hivi, hapana, hii hali siwezi kuivumilia. Lazima nikamwambie mtu wa Mungu. Kwa kweli kufikia sasa toka Jumapili nimeona Mungu akinisaidia kwa ukubwa sana. Nilitoka hapa Nikaenda kupika hizo hizo mboga za dagaa, tulitumia wala hatukupata changamoto yoyote, na watoto mpaka sasa tuko sawa. Kwa kweli nimeona Mungu akinisaidia, ninamshukuru sana.
Kwa hiyo ni vizuri kufahamu, ni vizuri kufahamu.